Mambo vipi wazee? Kwa majina anaitwa Jumanne Mtambalike, ni CEO and co-founder of Sahara Ventures na my brand name kwenye social media ni Afroturist, na mimi napenda sana masuala ya teknolojia, na last week nimefanikiwa kupata simu inaitwa Tecno Spark 10 Pro. Hii simu bwana, kwa kweli imeniimpress mimi kama mpendaji na mtumiaji wa teknolojia. Kwanza ina vitu vingi sana kama simu, lakini vile vile kwa sababu I love vitu ambavyo ni sleek, ni fashion, ni trendy. Ukitizama tu kwanza cover yake yenyewe ilivyo, iko so attractive. Ni kitu ambacho kwanza hutaki hata kuweka cover wakati unatumia au unatembea nayo. Ni kitu ambacho you are proud people to see kwamba unatumia hii simu. Sasa tukiingia kwenye features, actually ina features very interesting. Najua watu wengi ni washabiki wa kamera, so nitaanza na kamera kwanza. Kwanza ina kamera mbili, na kwa wale techies wenzangu utagundua kwamba sasa hivi kila kitu ni artificial intelligence, kila kitu ni AI. Kwa hiyo hizi kamera mbili zote ziko powered na AI na vile vile zina features traditional ambazo tumezizoea kuzipata kama portrait, panorama, film mode na nyingine, lakini sasa kuna extra features which makes the camera hizi sasa ndo zi stand out. Kwanza kamera ya mbele ambayo ndo selfie camera yenyewe ni 32 megapixel na inakuja na vitu vingi. Kwanza inakuruhusu kufanya vitu kama kuongeza size ya mwanga kwenye size ambayo mwenyewe unahitaji, lakini vile vile inakuja na screen link kama unataka i zoom off vitu vya pembeni, ifocus kwako. Lakini vile vile inakuja na features kama dual flashlight, kwa maana kwamba unaweza kuwa na flashlight ile ambayo ina mwanga, lakini unaweza kuwa na flashlight ambayo ina privacy, watu hawajui kama umepiga selfie, lakini ushapiga selfie mzee. Umeona? Lakini ukitizama kamera ya nyuma sasa ambayo inakuja na hii simu, kwanza ina feature moja. Wote tunafahamu kuna night mode, lakini ushawahi kuona kitu kinaitwa super night mode? Hii simu inakupa feature ya super night mode ambayo ni rare features kwenye simu nyingine, lakini vile vile unaweza ukatumia hii simu kwenye pro mode. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unapenda kutengeneza video au uko safarini, uko vacation mzee, unaweza ukatengeneza ka short documentary using your own phone. Ingia kwenye system hapa, ukaja kwenye my phone, I say ni hatari. So ukianza kwanza na size ya CPU, inatumia Helio G88 ambayo ni standard CPU kwa nao, ndo habari ya mjini ambao watu wote wanaiadapt, lakini vile vile size ya storage ya simu is outstanding kwa sababu kwanza inatumia RAM ya 8 GB, lakini hii ni virtual RAM, kwa hiyo inakuruhusu unaweza kuextend up to another 8 GB, so in total una 16 GB. Sasa sijui unafanya nini na 16 GB na lakini ukienda kwenye ROM inaenda up to 250. Lakini something which is also very interesting kwenye upande wa battery ni almost 5000 milliamperes, kinachomaanisha kwa language ya kawaida ni kwamba ukiweza kuchaji kwa muda labda wa dakika 30 tu, kwa sababu tayari ina fast charger ya 18 watts, within 30 minutes unaweza ukachaji na ukakaa na simu yako for almost the whole day. Na iOS ndo type ya OS inayotumika kwenye simu. This is iOS with H, and basically what it does, inakuruhusu vile vile kuadapt AI ambayo inakuja na hiyo iOS inaitwa Ella, ambayo yenyewe ni voice assistant ambayo unaweza ukaicommand na ukaicommand ifanye vitu tofauti kwenye simu. Ukitizama screen size yake, I say kwa wale wapenzi wa Netflix au watu wanaoangalia mpira kwenye simu au nini, it's an amazing gadget kwa sababu kama unaweka hapa ni kama vile umeweka tu tablet yako, unaweza ukatizama ukaweka stand hapo ukaenjoy kama unakula msosi au unafanya kazi na ukafuatilia kama ni habari au nini. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kutokana na ukubwa wa screen unakuwa una uwezo kufanya na screen. Sasa applications nyingine ambazo zipo, kwanza kuna application ya WeLife ambayo basically hii ni IoT. IoT ni Internet of Things, kwamba unaweza control vitu vyote ambavyo vinakuzunguka. Kwa mfano kama kamera za nyumbani kwako zina IoT, unaweza ukaconnect na hii simu. Kama mapazia yako na IoT, unaweza ukafunga na kufungua kupitia hii simu. Kama saa yako na IoT, unaweza ukaconnect nayo. Kama TV yako unataka kuwasha na kuzima. Kwa hiyo hiyo ni application ya WeLife ambayo inakuletea. Lakini sasa kwa wale magiki wenzangu ambao wanaingia kwenye sekta kama ya augmented reality na wanataka kuproduce content za AR, hii simu tayari inakuja na features za AR enabled inside ambazo unazipata kwenye kamera yake. Lakini kama haitoshi, mambo ya marathon ni mengi sasa hivi. Unataka una discipline ya afya yako, Unataka kuhesabu steps za siku unazotembea, you can count your steps. Unataka kuangalia your heartbeats, you can actually check your heartbeat, mapigo yako ya moyo yanavyoenda. Hii ni inaitwa na feature ambayo ipo kwenye simu inaitwa My Health. Kwa all in all, hii ni simu ambayo unataka kuwa nayo, unahitaji kuwa nayo kama kijana, kama mtu ambaye ni mjanja, na ningeshauri uwe nayo. Kwa hiyo that being said, nenda mshauri mwenzio na wewe get your phone, alafu wote tuonekane wajanja mzee. Pamoja sana.